Miundombinu tunayoizindua leo ya kituo cha kubadilishia njia za usambazaji umeme na transfoma ya kudhibiti umeme ni sehemu muhimu ya jitihada za serikali za kuimarisha kwa uthabiti mfumo wa usambazaji wa umeme na kuongeza uhakika wa huduma kwa wananchi. Kwa muda mrefu, wananchi wa wilaya ya Kongwa walitegemea njia moja ya umeme ya msongo wa kilovolti 33 kutoka Dodoma mjini, hali iliyokuwa ikisababisha changamoto za upatikanaji wa umeme wa uhakika kutokana na ongezeko la mahitaji ya huduma hiyo. Kukamilika kwa miundombinu hii kutaimarisha upatikanaji wa huduma ya umeme katika wilaya za Kongwa, Gairo, Chamwino pamoja na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Mpwapwa na maeneo ya wilaya ya Kiteto.
Sisi kama wilaya ya Kongwa, kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu tunaofaidika na mradi huu, nitumie fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kutatua changamoto ya umeme kwa wilaya hizi zinazofaidika na mradi huu.
Sisi kamati tunaona fahari kila tunapopata mwaliko wa kuhudhuria shughuli hizi zinazotafsiri kauli mbiu ya kazi na utu. Tunakushukuru wewe binafsi pamoja na mkurugenzi mtendaji wa shirika la TANESCO kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano wa dhati kwa kamati yetu ya nishati na madini.
TANESCO tulikuwa tuna njia moja ya kusambaza umeme kutoka Zuzu kuja hapa yenye umbali wa kilomita hizo 92 inayozunguka kwenye maeneo na wilaya tano tofauti. Ilikuwa inaleta adha moja kubwa. Tatizo linapoweza kutokea popote kati ya maeneo hayo yote matano, athari zinazoweza kujitokeza zilikuwa zinaathiri wateja wote waliopitiwa na njia hiyo ya kusafirisha umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Nishati aliridhia matumizi na kutoa shilingi bilioni 10.5 kwa ajili ya ujenzi wa miradi hiyo mitatu.